Hii inaitwa Bunsen burner. Ni kifaa ambacho kinatumika kama chanzo cha kuzalisha joto katika shughuli mbalimbali za maabara. Kifaa hiki kinatumia gesi ili kuweza kuzalisha joto hapa ili kutumika katika kuendesha shughuli mbalimbali au majaribio mbalimbali ya kisayansi maabara. Kifaa hiki kina pati au kina sehemu tofauti tofauti. Kuna hii sehemu inaitwa bale, kuna hii inaitwa kola ambao kazi yake hii ni kufunga na kufungua hii air hose ambao kuna tundu liko hapa kwa ajili ya kupitisha hewa iweze kuingia. Hii inaitwa kola as tumesema. Pia kuna humu ndani kuna jet ambayo hii mko ndani humu. Hii inatumika kwa ajili ya kupitisha ile gesi kuweza kuunguzwa. Pia kuna hii tunaita gas inlet kwa ajili ya kuruhusu gesi iweze kuingia ndani ya Bunsen burner. Lakini vile vile tuna hii base kwa ajili ya kutoa au kusapoti hii Bunsen burner, kuweza kuiwezesha hii Bunsen burner kusimama. Hii ni rubber tubing. Hii rubber tubing ni kwa ajili ya kupitisha gesi kuiingiza humu. Kwa hapa tunapokuja kuifunga hii hapa ili iweze kupitisha gesi, tuone namna ambavyo Bunsen burner inaweza ikawaka. Tunaipitisha hii hapa kwenye hii gas inlet. Tayari hapa tumeshafunga hii rubber tubing ambayo inasafirisha gesi kutoka kwenye source inaleta humu ndani ya hii Bunsen burner. Sasa hapa tunaenda kuangalia namna ambavyo tunaiwasha hii Bunsen burner. Tunaona Bunsen burner inawasha au inatoa aina mbili za mioto. Inazalisha luminous flame au ule mwale ambao unatoa kama kiasi fulani cha mwanga, inakuwa ina mwanga fulani inaitwa luminous, na ile ambayo haina mwanga kabisa inaitwa Non-luminous. Non-luminous flame ni kama hii tunayoiona, haina mwanga yenyewe na mara nyingi ina kelele kelele inapokuwa inawaka, na hii ndio ambayo ni inapendekezwa zaidi katika shughuli mbalimbali au inatumika zaidi katika shughuli mbalimbali za maabara kufanyia majaribio mbalimbali ya kisayansi yanayohitaji hiti, kwa sababu hii inazalisha kiwango kingi cha joto na haina masizi, haizalishi masizi kwenye kifaa chako ambacho unakuwa unakitumia. Lakini hii ambayo ni non-luminous inazalishwa endapo air hose, hii tundu tuliloliona hapa linakuwa limefungwa. Linapokuwa limefunguliwa linaruhusu kiwango kingi cha oksijeni kuingia. Kwa kile kiwango cha oksijeni kinasababisha kuungua yote ile gesi ambayo inakuwa inapita pale, ambayo tunaitoa huko inapita pale. Kwa hiyo inaungua yote, inasababisha kuzalisha mwale huu ambao ni hot sana, ni wa moto sana, ambao unakuwa hauna yale masizi. Lakini tukifunga hii air hose tunaona hii ndio luminous flame. Hii ni aina fulani ya flame au mwale ambao unatokea pale ile tundu au air hose ambayo tumeifunga pale inakuwa imefungwa, inaana haipitishi hewa kuweza kusafiri kuingia huku kuunguza ile gesi. Kwa mwale utakaotoka unakuwa umetoka partially burnt, yani umeunguzwa nusu tu ile gesi. Matokeo yake inazalisha mwale ambao huu umejawa na aina fulani ya masizi, unazalisha sana masizi huu mwale. Na huu mwale sio mzuri sana katika shughuli za maabara katika kuhitia, kwa sababu hauzalishi joto sana. Badala yake huu unazalisha mwanga tu, ni kwa ajili ya kuzalisha mwanga tunavyoona hapa. Hii ni luminous flame, na hii ndio Bunsen burner inavyofanya.